Ni ibada maalum iliyowaleta pamoja wafuasi wa kanisa Katoliki sawa na Wakenya wa tabaka mbalimbali. Ujumbe wa leo ukiwa wazi kwa njia ya mabango yaliyotoa wito wa amani wakati huu wa kipindi cha uchaguzi. Na hapa Rais Uhuru Kenyatta, aliyekuwa mmoja wa waumini wa leo, aliwaomba Wakenya kutenga wiki moja mwezi ujao kwa minajili ya kuliombea taifa hili liwe na amani wakati huu wa uchaguzi mkuu.
For Muslims, I urge at the end of this week on Friday the 10th to congregate in their mosques, and for Christian faithful to congregate in their churches on Saturday and Sunday, 11th and 12th respectively, and all faiths on the dates that they congregate to pray, so that we may all join hands, not just as Catholics, but as Kenyans, to pray for our beloved nation.
Aidha, rais amewataka vijana wa humo nchini kutumia nguvu za kura zao kuwachagua viongozi wenye uadilifu, upendo na maono.
I strongly believe that we are the generation that can end these cycles that turn every election into a national security event.
We're looking at a situation where we will have a clean election, we will have a credible election, we will have a transparent election, that even to the final vote, no one is in doubt about how that vote went.
Wito ulioungwa mkono na Askofu Cornelius Korir aliyewaomba Wakenya kuungana bila kujali tabaka, kabila ama jinsia miongoni mwao.
Election time should be a time when the best comes out of us Kenyans as we utilize this God-given opportunity to elect the leaders who are going to take this country greater heights of development.
Na baada ya ibada ikawa ni kuashiria makubaliano ya imani kwa njia ya salamu. Waumini wakaenda zao kwa matarajio kuwa maombi yao yamesikika. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.